We, dunia iko na mambo, dunia iko na mambo. I always tell you people, dunia ina mambo. Imagine a whole gospel artist, mtu mwenye anatarajiwa kuwa yeye ako karibu na Mungu. Hey, kulala na wanaume 22. Imagine mtu ameolewa 22 times, sleeping with men here and there. By the way, wacha nikuambie, wanawake wa Kamba, they are very beautiful. Hapo sidanganyi. Wanawake wa Kamba ni wanawake wenye wako smart. Yani kama ni kupepa amepepa vizuri, kama ni huku, yani ni size 8 smart. Ukimwangalia hivi ni smart. Lakini sasa aibu imetokea. Aibu imetokea. Mpaka ninaona hapa kuna watu wengine wanasema kuoa mwanamke wa Mkamba ni baraa umejiletea. Eti sijui kuoa mwanamke Mkamba umejinunulia shida. Yaani mwanamke Mkamba amekuwa so generous, amelipiwa mahari, lakini yeye amekuwa so generous kwa wanaume wengine. Hey, men, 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 some men are seriously injured. Wanaume wengine wako kwa ndoa lakini ni vilio, ni matatizo ndani ya ndoa zao. Lakini let me tell you my people, kuna story hapa ambayo nataka kukuletea, manake mimi mwenyewe ni chokoo mdaku na nimeweza kukuletea hii udaku. Tulia kidogo, ngojea na uweze kusikiliza. Kuna huyu mwanamke wa Kikamba ambaye ni gospel artist, anajulikana sana, nyimbo zake zinachezwa kila mahali, anajulikana. Anaitwa Phyllis Mutisya. Phyllis Mutisya sasa hivi bwanake aliweza kumuexpose na amesema si eti ndio mara ya kwanza amempata ndiye amue kumuexpose. Yaani ni kama ni kitu amekuwa akifanya, ni kitu amekuwa akimpata now and then. Hey, hii dunia kuisha. By the way, let me tell you, kama kuna picha ambazo nimeona so romantic pictures, nimeona picha za hii familia. Huyu Phyllis Mutisya na bwana yake ambaye anaitwa Tirus Mwange. Yani they have very romantic pictures. Yani picha imepigwa, wameshikana vizuri. Angalia hizo picha. Hata wewe unaangalia mpaka unatamani. This family is good. Lakini kumbe huko ndani ya familia you never know what is going there. Ndio manake Waswahili wanasema kuta zinaficha mambo mingi sana. Wanaume, wanawake ndani ya nyumba ni vilio tangu asubuhi mpaka jioni, lakini wanapotoka huko nje kwa mitandao, unaona watu wanacheka, watu wana smile, yani that smile inajaribu kuficha yale mambo maovu ambayo yanafanyika ndani ya hizo ndoa. By the way, kuna wanaume hapa wamekuwa accused. Imagine 22 men ambayo huyu bwana ambaye anaitwa Tirus Mwange amejaribu kumkanya mke wake. Kila akimpata na huyu mwanamke anamkanya, anamwambia si vizuri, wanazungumza, nisamee, fanya nini, kwa sababu ni watu wa Mungu, ni watu ambao wanajulikana, they are good role model. Wanaamua kunyamasia tu hivyo. Tena inajirudia eti hai, wengine wamesema ni mwanamke wa Kikamba ambaye alikuwa na nyege mingi sana, yani mpaka akaona hawezi, akatulizwa na mwanamke mmoja, moto yake inawaka kabisa, ambayo hata mwanaume mmoja akisima haiwezi simika, lazima aende akasimwe na wanaume zaidi ya huyu mwenye alimuoa. Ai, ni aibu. So my good people, mahali imefikia huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili Phyllis Mutisya, bwanake aliweza kukasirika wakati aliona sasa stress zimekuwa ni mingi ndani ya ndoa, day in day out ni magombano, hakuna amani, shida zimezidi kila wakati. Bwanake huyo bibi yake Phyllis Mutisya ambaye ni gospel artist, anapoitwa kuna concert mahali fulani, akienda kuattend that concert lazima alale na mwanaume. Wakienda akikodisha hoteli mahali fulani, maybe kwa sababu ya hizi crusade na nini, lazima alale na mwanaume. Akienda kwa Mahea PNP lazima alale na mwanaume. Mara sijui kumekuwa na nini, yeye ni wanaume, ni wanaume, mpaka imemkera bwana yake.
Bwanake ameamua, amesema hapana. Hata kama sisi ni watu wa Mungu, hata kama sisi ni watu ambao tunaogopwa, yani tunaonekana kama sisi ndio tunastahili kuwa good role model kwa watu wengine. Akaamua wacha iwe mbaya ni mbaya, kila kitu iweze kujulikana. Akaenda akaandika wanaume wote ambao anawajua wamelala na bibi yake, wanaume 22, akawaandika kwa list. Hey, hiyo list nimekuwekea hapa. Kama wewe ni mwanamke unaangalia hii video, pitia hayo majina vizuri. Ukiona jina ya bwanako hapo, jua kimekuramba. Manake you never know. Kuna uwezekano hata yani wanaume 22 mtu amelala na wao, hata kuna uwezekano amepata mmoja wao ni mgonjwa wa ukimwi. So you never know. You may find that hawa watu wote ni wagonjwa wa ukimwi, maana wamelala. Yani kama unaweza ukaona mwanamke anaweza akalala na huyu mwanamume akatoka hapo akaenda kwa mwingine akamwacha akaenda kwa mwingine, which means na hawa wanaume wenye wanalala na wanawake tena wameoa manyumbani kwao, which means hawezi akalala na huyu mwanamke peke yake, lazima tena akitoka kwako ataenda kwa mwingine, yeye akisaa kuacha ataenda kwa wengine. Yani the network inaendelea kuwa created more, more and more. Mimi nilikuwa namhurumia sana huyu mwanamke ambaye anaitwa Phyllis Mutisya, mwimbaji wa nyimbo za Kristo. Imagine hata siangeona penye unawaona hapa kwa picha, they are smart wakiwa na katoto kao, yani they are okay. Badala mtu awe basi kama hawezi akamuheshimu mume wake, si amuheshimu, aheshimu angalau hao watoto wake. Manake ni watu wameoana tena kwa harusi takatifu, harusi kubwa, wamekaa tu vizuri. Kwanza hii kuoana na harusi, mimi na kuonanga kunakaa changamoto sana, maana ndoa ikai, ndoa inakaa tu kidogo, ndoa imesambaratika na Musa tumia pesa mingi kwa hiyo harusi, Musa invest in that wedding, lakini wedding haimalizi mwezi, ikimaliza mwaka mmoja, mwaka wa pili ni mambo yamechacha, yamekuwa mabaya sana. Mimi sisemi watu wasifanye harusi. Harusi is good. Kufanya harusi ni kitu ambacho imebarikiwa na Mungu. Halafu wewe uende ufanye harusi na to make the matters worse, wewe ni mtu wa Mungu, mtu mwenye unaenda madhabahuni day in day out, ukiimbia watu, ukihubiria watu, lakini yale yenye unayafanya hata ndio unaambiwa wale wenye dhambi wanaweza kuwa wako wazuri kuliko pretenders. Mtu mwenye ana pretend anajifanya yeye ni mzuri, sasa ni mtakatifu. Ukimwona kanisani amevalia vizuri, anaimba, yani anaweza akaimba ambako ukaona ni kama malaika yameshuka kutoka mbinguni. Lakini ukipita huko nyuma ya pasia, yale yenye anayafanya ni yale mambo ambayo hata wale sinners afadhali wao. My good people, mimi nimewaletea hii story kwa sababu imeweza kuchipuka. Unajua kuna mambo fulani ambayo hata unayazungumza unasikia kama ni aibu kuyazungumza. Sasa niambie, huyu Phyllis Mutisya, hata mafanisi wake, wale watu ambao wanapenda nyimbo zake, niambie watamwangalia namna gani? Yeye mwenyewe ataenda tena kusimama mbele ya kanisa namna gani? That is what worries me the most. But anyway, hiyo isafanyika. Mwanamke naye ukimwangalia ni mzuri, ni mrembo, ni mali safi, lakini ameshindwa kumaintain huo urembo wake. Urembo wake ameona hawezi akauacha ukawa umestick kwa mwanaume mmoja, lazima aweze kugawanyisha, kugawanya, kugawanya, kugawanya kila mahali mpaka Bwana ameinua mikono. By the way, let me tell you one thing. The moment unajua kuna wanaume wanajaribu hawako violent sana. To kuna wengine wako so violent, lakini ukiona mwanaume kama huyu anasema si mara ya kwanza amepata mambo kama hayo, lakini anaangalia, wanakaa chini, wanasolve, wanamwambia si vizuri, tena wanaendelea na safari. Again inatokea, halafu wanaongea tena, wanaongea. Ameendelea kuhesabu mpaka wanaume ambao wamemgongea bibi wamefika 22. Unafikiri huyu mwanaume ndani ya moyo wake amekuwa traumatized for how long? Manake mwenyewe kwa hiyo paragraph ambayo ameandika amesema amekuwa tortured ndani ya akili zake.
Amejaribu kuvumilia lakini vitu zimekataa. Ndiye ameamua sasa, kama ni mbaya, wacha iwe ni mbaya. Moral lesson ya history. Maana mimi napenda sana nikiwaletea udaku hapa, tujaribu kutafuta a moral lesson kutoka hapo ndani ya hiyo udaku. Manake kile ambacho kimeweza kumpata mwenzako pia wewe kinaweza kikakupata in one way or the other. Unaweza ukapatikana inside the bracket. So what you need to do, kama umeolewa, kama umeoa, jaribu sana kumaintain hayo mali uko nayo, umetengenezwa uko mali safi, hiyo mali wachia huyo mwenye amekulipia dauri, wachia huyo mwenye alikuchagua na akasema wewe ni wake. Tafadhali, mambo ya kuanza kurandaranda hapa pale, wanaume wengi wengi, you never know ni nini kitakacho kukupata. Dunia imekuwa ngumu, magonjwa yako kila mahali, hii and there, you never know utakutwa na nini. So you try to be, yani kuwa mwaminifu, hata kama hutaki kumwamini huyo mwenzako, jaribu basi kuwa mwaminifu kwa familia yako. Manake kama huyu mwanamke Phyllis ni mtu mwenye ako na familia, ako na watoto. Imagine huyu mtoto atakapokuwa mkubwa aambiwe mama yako tuliachana kwa sababu ya hii. Maana hiyo ni mambo imekuwa published kwa mtandao, inaweza ikawa iko hapo even hata 20 years to come. Mtoto anaangalia anasema this is my mother. Anasema no, this is very bad. Yani unaleta aibu, unaleta aibu kwako, aibu kwa familia, aibu kwa kanisa, aibu kwa mchungaji mwenye ako kwa hilo kanisa lako, yani aibu kila mahali. Sasa mpaka Wakamba wameletewa aibu. Maana nilikuwa napitia comment section ya huko mahali kuliandikwa hapo. Hey, ukiangalia yale mambo yenye yako hapo my friend, utashangaa. Watu wanasema Wakamba kwa kunengua kiuno wako sawa. Wakamba kumuoa ni shida umejiletea. Kuoa mwanamke Mkamba tena mwenye ako very beautiful, wewe ni kama umeruka. Yani mtu anaandika kabisa anasema kumuoa mwanamke Mkamba mwenye ako na shepu nzuri, mrembo mzuri, so beautiful, ni kama umeruka mkocho ukakanyaga kwa mavi ka. Imagine that. Ameharibu jina si yake tu peke yake, mpaka ya ile community mahali ametoka. But anyway, tusije tukachachi watu wote according to what an individual amefanya, na tukemee tabia mbaya kama hizi. My good people, kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, mimi ni Jogoo Mdaku, weza kusubscribe, na kama uko na any view, kama uko na any advice unaweza ukapeana, andika kwa comment section, we are coming for it, na Mungu awabariki.